Ya wasanii wakubwa Afrika yumo. Yeah, alisema hivyo kwenye nani interview kwenye kile kituo chao Wasafi kile. Alisema kwamba kwenye top 3 ya wasanii wakubwa Afrika iko pale, lakini nisikufiche ukubwa wa Diamond, wale wakina Omah Lay, wakina Joeboy, wakina Asake, wale wako mbali, wako mbali, nisikufiche. Hata leo hii wakifika South Africa wanaondoka na kibunda tu cha kutosha. Yeah. Sasa yeye kama anajiona mkubwa aje South Africa apige show, aone kwamba show yake hatoimbia viti tu. Ehe. Si? Ataimbia viti. Eh. Alafu huyo dogo sijui huyo nani huyo Rayvanny anayotaka kupinzana na Harmonize. Harmonize alitoka WCB akapigwa vita mpaka leo hii ana survive. No, mtu mpaka leo hii yuko chini ya Diamond. Ah, akubali tu, akubali kwamba Harmonize ni msanii mkubwa kumshinda. Asituletee hizo tuzo za mchongo. Atakapoleta Grammy Tanzania nitamvulia nani kofia, nitamvulia kofia. Lakini hizo kwa sababu sio kwamba nani Grammy hainunuliwi, Grammy inanunuliwa, lakini kwa kiasi kikubwa sana cha pesa, kwa kiasi kikubwa sana cha pesa. Kwa sababu wasanii ambao waliipata, ambao waliinunua wanajulikana, wanajulikana. Unaona Burna Boy mwenyewe asingekuwa P Diddy mpaka leo hii hana Grammy, mpaka leo hii hana Grammy. Nakwambia ukweli, asingekuwa P Diddy mpaka leo hii Burna Boy hana Grammy. Sasa unaweza ukajiuliza mpaka Diddy likaingilia P Diddy alikosti kiasi gani kupata hiyo Grammy? Unaona, kuna watu yani ambao wako tayari kufa kwa ajili ya industry yao. Unaona, sasa yeye ana pesa ya kuinunua. Hmm? Atakapoleta Grammy kweli hapo nitasema yeah, hata kama ni ya mchongo nitamheshimu, hata ikiwa ya mchongo nitamheshimu. Nitamheshimu. Alafu bro, ndugu yangu we, yani samahani lakini kwa kukwambia hiki bro, rudi kwenye umeneja, naona industry inakuhitaji sana, nisikufika. Yaani kuna msanii ambaye uliwahi kumsimamia mpaka leo hii nikisikiliza nyimbo yake naona kwamba yani industry inakuhitaji. Anaitwa Suma Mnazaleti. Kuna nyimbo ambayo aliimba na Ommy Dimpoz mpaka leo hii, yani ni nyimbo ambayo ukiisikiliza unaona kwamba unaona katika hizi generation za hivi karibuni hizi, bwana, yani nyie mlikuwa mnasimamia mziki alafu mlikuwa mna invest hela zenu, unaona ya wasanii wakubwa Afrika yumo. Yeah, alisema hivyo kwenye nani interview kwenye kile kituo chao Wasafi kile. Alisema kwamba kwenye top 3 ya wasanii wakubwa Afrika iko pale, Lakini nisikufiche ukubwa wa Diamond, wale wakina Omah Lay, wakina Joeboy, wakina Asake, wale wako mbali, wako mbali, nisikufiche. Hata leo hii wakifika South Africa wanaondoka na kibunda tu cha kutosha. Sasa yeye kama anajiona mkubwa aje South Africa apige show, aone kwamba show yake hatoimbia viti tu. Ehe. Si? Ataimbia viti. Alafu huyo dogo sijui huyo nani huyo Rayvanny anayotaka kupinzana na Harmonize. Harmonize alitoka WCB akapigwa vita mpaka leo hii ana survive. No, mtu mpaka leo hii yuko chini ya Diamond. Akubali tu, akubali kwamba Harmonize ni msanii mkubwa kumshinda. Asituletee hizo tuzo za mchongo. Atakapoleta Grammy Tanzania nitamvulia nani kofia. Nitamvulia kofia. Lakini hizo kwa sababu sio kwamba nani Grammy hainunuliwi. Grammy inanunuliwa, lakini kwa kiasi kikubwa sana cha pesa. Kwa kiasi kikubwa sana cha pesa. Kwa sababu wasanii ambao waliipata, ambao waliinunua wanajulikana. Wanajulikana. Unaona Burna Boy mwenyewe asingekuwa P Diddy mpaka leo hii hana Grammy. Mpaka leo hii hana Grammy. Nakwambia ukweli. Asingekuwa P Diddy mpaka leo hii Burna Boy hana Grammy. Sasa unaweza ukajiuliza mpaka Diddy likaingilia P Diddy alikosti kiasi gani kupata hiyo Grammy? Unaona? Kuna watu yani ambao wako tayari kufa kwa ajili ya industry yao. Unaona? Sasa yeye ana pesa ya kuinunua. Atakapoleta Grammy kweli hapo nitasema yeah. Hata kama ni ya mchongo nitamheshimu. Hata ikiwa ya mchongo nitamheshimu. Nitamheshimu. Alafu bro, ndugu yangu we, yani samahani lakini kwa kukwambia hiki. Bro, rudi kwenye umeneja. Naona industry inakuhitaji sana. Nisikufiki. Yaani kuna msanii ambaye uliwahi kumsimamia mpaka leo hii nikisikiliza nyimbo yake naona kwamba yani industry inakuhitaji. Anaitwa Suma Mnazaleti. Kuna nyimbo ambayo aliimba na Ommy Dimpoz mpaka leo hii, yani ni nyimbo ambayo ukiisikiliza unaona kwamba unaona katika hizi generation za hivi karibuni hizi, bwana, yani nyie mlikuwa mnasimamia muziki alafu mlikuwa mna invest hela zenu, unaona,